Sisi mawakili wake tulipewa taarifa kutoka kwa DPP kwamba hawana nia ya kuendelea na kesi. Sisi kwenye sheria kuna kitu kinaitwa nolle prosequi. We are no longer to prosecute. Kwa hiyo tukapewa hiyo taarifa na kilichofanyika, mmoja wa wakili wenzetu akaenda, kwa sababu mwisho wa siku nolle ikitolewa ni kwamba mahakama inaamriwa kushtakiwa, kwa sababu DPP ambaye ndo mshtaki anakuwa hana nia ya kuendelea na hiyo kesi.
Okay, sawa. Labda unaweza kutuambia unazungumzaje mchakato mzima wa hii kesi toka walipoanza mpaka hivi sasa anakuja kuachiwa huru?
Mchakato ulikuwa na mambo mengi, sababu ukiangalia mwanzo Dr. Slaa, kwanza tukumbuke kwamba alishtakiwa kwa kosa la kuchapisha taarifa za uongo kinyume na sheria ya makosa mtandao, Cybercrime Act. Baada ya hapo akapelekwa Kisutu. Wakati tunahangaika kupata dhamana, serikali kupitia mawakili wake wakaleta hiyo application ambayo ilikuwa inazuia dhamana, na wao walikuwa wamejikita kwamba kwa ajili ya usalama wake na usalama wa nchi kutokana na yale makosa ambayo yanamkabili. Kwa Kisutu tukaendesha pale shauri, lakini baadaye mawakili tukaona kwamba mwenendo wa ile shauri haukwenda vizuri, kwa maana ukiangalia kwenye katiba inaipa mamlaka mahakama kwamba ndio chombo ambacho kinachotoa haki, na ukiangalia katika hii sheria za makosa mtandao ibara ya section ya 148A inasema kwamba makosa ambayo yako chini ya hiyo ibara yanapaswa kuwa na dhamana, ikiwemo kosa ambayo anashtakiwa nayo Dr. Slaa. Lakini mahakama ya Kisutu haikuweza kumpa dhamana. Kwa sisi baada ya kutoridhishwa na yale ambayo kwa yameendelea kwenye mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, tukaenda mahakama kuu, na mahakama kuu decision zake pia zilikuwa ni vile vile kwamba walitaka turudi mahakama ya Kisutu, na kurudi kwenye mahakama ya Kisutu tuweze kupatiwa ikiwemo haki, ikiwemo dhamana, kwa sababu dhamana ni haki ya kila mtu, especially kwenye makosa ambayo yanadhaminika kama kosa ambalo alikuwa anashtakiwa mteja wetu. Lakini cha kushangaza, siku ambayo tunarudi Kisutu, DPP tena kaja akasema kwamba wao wanakata rufaa kwenye decision ambazo zimetolewa na mahakama kuu, ambapo kama umeelewa vizuri kwamba mahakama kuu yenyewe ilitaka sisi turudi mahakama ya Kisutu ili mteja wetu aweze kupatiwa haki yake ikiwemo haki ya dhamana. Sasa utaratibu wa kisheria ni kwamba ikitokea kuna decision nyingine ambayo iko juu au kuna application nyingine ambayo imeenda juu ikiwemo application ya rufaa, means kwamba mahakama ya chini haina mandate tena kusema chochote. Kwa hiyo mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na yenyewe kupitia hakimu wake Beda Nyaki akasema mimi mikono imefungwa, hawezi kufanya any decisions. So ikabaki ni pending, like kesi imeenda mahakama ya rufani na wakasema hiyo application yao ambayo ni application intention to appeal. Na sisi pia kwa sababu tulikuwa tunataka mteja wetu apate dhamana, pia tulituma application kule mahakama ya rufani, na sisi application yetu tulikuwa imejikita kwenye bail, like tulitaka apewe bail. Kuna kitu kinaitwa bail pending appeal, kwamba hata kama kuna appeal inaendelea basi bail iweze kuendelea. Kwa hiyo wakati yanaendelea kuomba bail pending appeal, lakini pia kwa upande wa Kisutu kesi ilikuwa inakuja kwa kutajwa tarehe 4 mwezi wa 3, lakini leo ndio tukapata taarifa hiyo kwamba DPP ameweka hiyo nolle kuonyesha kwamba hana nia tena kuendelea na kesi.
Sawa, labda kwa kumalizia, unauzungumzaje? Nadhani ni haki kwa serikali kumshikilia mtu muda wote huo na kisha kuja kumwachia kwamba wanasema hawana nia? Nadhani ni haki kwa hicho kilichofanyika kwa Dr. Slaa?
Kwa upande wangu naona sio haki, kwa sababu kwanza kosa ambalo Dr. Slaa alikuwa ameshikiliwa nalo ni kosa ambalo lina dhamana, yaani ni kosa ambalo from the first instance alipaswa apewe dhamana na sheria ziko wazi. Kwa hiyo hii danadana kutopewa dhamana pia inaonyesha ni kwamba ni haki yake, yaani tukianza tu hapo. Lakini pia hii kwamba tunatafuta haki mahakama hii, then tena DPP wanakuja wana leta application like kama hizo za kuzuia bail, application za kutaka kupata tena rufaa ili mchakato uendelee kwenda mbali zaidi. Hiyo Ni kuvunja haki ya mteja wetu. Kwa hiyo sisi tunatoa tu rai kwamba kwa mahakama kuendelea kutenda haki, sababu dhamana ya haki chini ya katiba yetu imepewa mahakama.
Halo? Safi, wema. Kuhusu nini?
Tende haki ili mwisho wa siku kama mtu anakosa kweli, basi aweze kuadhibiwa according to sheria za nchi, na kama hana kosa basi pia yani ifuate sheria, kwa sababu kama nilivyosema, kesi ya mteja wetu ilikuwa ni kesi ambayo inadhaminika, ambayo angeweza kupewa dhamana from the first instance.
Nani? Subiri kwanza mama nina kazi hapa mkononi rafiki yangu. Mimi labda nikupigie nitakurudi.
Sawa, ameshatoka, mmeshamtoa.
Ameshatoka.
Sawa, nashukuru sana Mwanaisha.
Na karibu.
Sawa.